Nixon Simon aka Nikki wa Pili, msanii na rapa kutoka kundi la Weusi kutoka A-Town Arusha, ambaye yeye pamoja na kaka yake John Simon aka Joh Makini, G Nako pamoja na Lord Eyez wanatengeneza kundi hilo, na of course ni moja kati ya makundi ambayo yamekuwa yakifanya vizuri sana kwenye muziki wa hip hop. Sasa hivi ambavyo nazungumza na wewe tayari ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, wilaya ile ile ambayo ilikuwa inaongozwa na mkuu wa wilaya mwingine ambaye ni kijana Jokate Mwegelo, ambaye yeye amehamishiwa wilaya ya Temeke, na wilaya ya Temeke pia ilikuwa inaongozwa na mkuu wa wilaya kijana mwanahabari na mtangazaji wa muda mrefu sana Godwin Gondwe, ambaye yeye pia akahamishiwa wilaya ya Kinondoni, na tayari ameshaanza majukumu yake kwa sababu ameapishwa leo asubuhi na mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa ambaye awali pia alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na baadaye kuhamishiwa mkoa wa Pwani, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa ni Mheshimiwa Amos Makalla. Sasa imekuwa story kubwa sana na watu wengi wamezungumza vitu vingi sana. Kuna watu wanaona kama Nikki wa Pili ana deserve hiyo nafasi, na kuna baadhi ya watu wanaona kama Nikki wa Pili ha deserve hiyo nafasi. Sawa, tuachane na hayo yote. Sasa Nikki wa Pili hakuwahi kuzungumza ama kuposti chochote kuhusiana na yeye kupata uteuzi huu na kama alikuwa anautegemea ama la, lakini leo jioni hii ameposti kitu kupitia Instagram account yake. Na Nikki ameandika, kwanza namshukuru Mungu, pili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kuwatumikia wananchi wa Kisarawe na serikali. Ninaahidi kutumia vipawa vyangu, busara zangu na uwezo wangu kuifanya kazi hii nikishirikiana na watumishi wenzangu pamoja na wananchi kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Shukran kwa wote walionitumia salamu za pongezi, na mimi nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course, chini akamaliza na mstari wa Biblia wa Zaburi ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Na hii sasa inakuwa kama post ya kwanza ya Nikki wa Pili baada ya kupata uteuzi huu, na sisi of course kama Nyuki Media tunampa hongera zake sana. Na of course leo tumemwona na familia yake, kwa maana na tumemwona akiwa pamoja na mchumba wake John aka Mama Zuri, na walikuwa wamependeza kiukweli. Hiyo ni moja kati ya picha ambazo leo zimeonekana sana katika mitandao, Nikki akiwa amepiga suti moja kali sana ya rangi ya blue na ikiwa na mistari mistari kama meupe hivi membamba, na Joan akiwa amepiga blouse ya rangi nyekundu pamoja na suruali ya rangi ya blue. Sisi tunamtakia kila la heri kwa majukumu haya mapya. Hatuamini kama anaweza kuweka muziki pembeni, tunaamini kwamba tutazidi kusikiliza ngoma, tutazidi kuona videos pamoja na ishu kama hizo, kwa sababu Kisarawe na Dar es Salaam ni pua na mdomo. Hatuamini kama tutaacha kusikia muziki wake. Sawa mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii. Weka mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa story nyingi zaidi.